Hao ndio Madenge FC, mabingwa mara mbili mfululizo wa michuano ya Ndondo Cup, wakichukua zawadi zao ama wakikabidhiwa medali zao na mgeni rasmi naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Walijinadi, walitamba sana kwamba wanakwenda kuvunja rekodi ya kutochukuliwa mara mbili na timu moja ili kombe la Ndondo Cup. Wao walizungumza sana, hatimaye wameweza kuyafikia yale maneno ambayo waliyazungumza siku chache kabla ya mchezo. Mwana Pogba huyo mfungaji wa bao la pili kwenye mchezo huu wa leo, unaweza kusema miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye hii michuano, na baadhi ya wachezaji mbalimbali wa Madenge wakikabidhiwa medali zao. Huenda ikawa ni michuano ambayo ilikuwa bora sana kwa upande wao, wanakuwa mabingwa pasipo kupoteza mchezo wowote. Ni rekodi nzuri sana ambayo wamejiwekea. Hii itoshe kusema Madenge FC wanamaliza misimu miwili ya Ndondo Cup pasipo kufungwa mchezo wowote. Yani wanaimaliza unbeaten run kwenye misimu miwili mfululizo ya michuano ya Ndondo Cup kabla ya kuwa mabingwa, na hawa ndio mabingwa wapya wa Ndondo Cup 2023. Fama sala nini. Unaweza kutazama jeuri ya pesa inazungumzwa sana kwa upande wao, lakini mwisho wa siku kile bora sana ambacho walikionyesha uwanjani kimewafanya kuwa na asilimia kubwa kabisa za kuwa mabingwa kwenye hii michuano ya Ndondo Cup 2023, na hicho ndicho kiasi ambacho wamekipata ama wanakipata kwa maana ya shilingi milioni 30 kama mabingwa wapya wa Ndondo Cup 2023. Vibe ni kubwa sana, wanaweza kutazama namna ambavyo wamevaibika kuonja radha ya ubingwa wa Ndondo Cup kwa mara ya pili mfululizo. Si radha ambayo unaweza kuipata kwa timu nyingine zote ambazo ziliwahi kushiriki Ndondo Cup. Ndondo Cup hii ndio timu ya kwanza.
Ni Twalibu Mua akiwa anakabidhi hicho kitita fedha, hela ya mama, goli la mama, akiwa anakabidhiwa sasa. Na risala inatoka. Hii ni hela, lazima itolewe na maelezo. Hii ni hela, maelezo muhimu sana. Lazima waseme. Tuliambiwa 500,000, sasa sijajua imeongezeka ama imekuwaje. Unajua ushindi inakuwa kidogo na raha yake. Unaweza ukaambiwa 500,000 alafu kumbe ukafika pale mkaambiwa bwana kuna milioni, kwa sababu goli lilifungwa zuri, ama goli la kideo, goli la Ulaya, goli la kimataifa. Kama unavyoona hii ni furaha ya mashabiki, wachezaji. Mwana FA Khamis Mwinjuma, mheshimiwa huyu naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akikabidhi fedha kwa Mkazuzu ili iende kwa mabingwa hawa Madenge. Sasa tukio linalofuata ni la Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA kukabidhi kombe kwa nahodha kapteni. Naibu waziri amelishikilia kombe lile akiwa na subiri nahodha kapteni amkabidhi ndoo yake iondoke kuelekea Magomeni. Kombe ndio hilo linakabidhiwa, kombe la ushindi. Haikuwa kazi rahisi kuwa mabingwa, safari ilikuwa ndefu sana. Ilianza hatua ya kuchujana, ikaja hatua ya kila aina, hatimaye wamefanikiwa kuwa mabingwa. Hii sio jambo rahisi, hili sio jambo dogo, ni jambo la kumbukizi kubwa sana kwenye maisha ya timu ya Madenge. Kama ambavyo unavyoona wakienda kupata picha pamoja na viongozi, picha pamoja na naibu waziri mwenye dhamana. Kwake Mwana FA si jambo la kumshangaza, maana yake aliwahi kuwa msanii na amesha kupigia show zenye namna hii. Kwa hiyo huwa anafahamu taratibu unakuwaje ikifika kwenye hatua kama hii.
FA. Tutamsubiri FA kaka. FA pale huko tutakuwa mwana FA nani ndio kuongea naye kaka. Vitu vinatakiwa viishi pasina shaka, watakuja kuhadisiwa vizazi ambavyo vinakuja mbeleni huko kwamba bwana, mimi nilicheza fainali mwaka 2024, mwaka 2023 kumradhi. Kama unavyoona inapigwa picha ya pamoja ikiwa ni kumbukumbu, picha ambayo itaenda kuishi siku zote, miaka yote na kila kitu.
Yep. Naam, hao ni Kibangu Rangers washindi wa pili wa michuano Ndondo Cup 2023 wakichukua medali zao za mshindi wa pili baada ya kushindwa kufanya jambo kwenye mchezo huo wa fainali, wakiambulia kichapo cha bao 2-0 dhidi ya Madenge FC ambao wao ni mabingwa mara mbili mfululizo. Wametengeneza rekodi, wamevunja rekodi na wameweka ya kwao kuwa ni timu pekee ambayo imeshinda huu bingwa mara mbili mfululizo. Haikuwahi kutokea kwenye misimu yote 10 ya Ndondo Cup toka ianzishwe. Hao ni Kibangu, walikuwa na msimu bora kwa namna moja ama nyingine, lakini pia haikuwa bahati kwao ama uwezo au kutosha kuingia kwenye rekodi ya kuwa mabingwa kwa mara ya kwanza kwenye hii michuano ambayo kwa sasa imeonekana kujizolea umaarufu mkubwa, na ndio maana si bahati mbaya kumuona mgeni rasmi akiwa ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA, akiongoza zoezi la ugawaji wa medali kwa mshindi wa pili, lakini baada ya hapo watafuata mabingwa wapya kwa mara mbili mfululizo, Madenge FC. Wao wanasema jeuri ya pesa inawapa faida kubwa zaidi.